All the way from Talent Online TV, nipende kukushukuru wewe ambaye umetoa support yako toka mwanzo hadi hapa tulipofikia kwa sasa, kwa kuhakikisha kwamba umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kuturn on notification, kwa kuwa tumekuahidi kukuletea kila kitu ambacho unapaswa kukiona ama kukisikia. Basi hii ni nyingine tena, ikiwa ni moja kati ya update nzuri sana, tunaamini utaifurahia. Of course, this is how we do and I am going for the name Ali Mshana. Ni kwamba hebu kutana na binti ambaye anakunywa mkojo wake kila siku asubuhi na akidai kwamba ni kutunza ngozi yake. Imeandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Ni kwamba mwanamke aitwaye Ruby Cario alizaliwa mnamo Aprili 29 mwaka 1989, mwenye umri wa miaka 30 hadi hivi sasa, kutoka kule Maryland nchini Marekani, atoa siri ya uzuri wa ngozi yake kuwa amekuwa akinywa mkojo wake wa asubuhi kila siku na kujipaka mwili mzima ili kutunza na kufanya ngozi yake kuivutia, of course. Lakini pia ameongezea kuwa tangu ana umri wa miaka 19 aliambiwa na baba yake mzazi anywe mkojo wake na kujipaka kila siku kabla ya kulala kwa ajili ya kuwa na ngozi nyororo. Moja kati ya jarida la nchini Marekani liliweza kutoa something kuhusiana na mwanadada huyu na kuandika maneno haya, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Sema, lady been drinking her urine for the past 10 years. Ruby Cario, 13 years, Maryland, been drinking her own urine for more than a decade. She drinks 5 ounces of morning peas twice a week and also sprays its own face. Said her father gave her the tip when she was 19, saying would make her beauty queen. A woman who has been drinking her own urine and rubbing it on her face for over a decade claim it improves her skin and overall health. She has been gulping down her morning urine and spritzing it on her face since she was 19 years old. When I was up, rub my morning pee onto my face, and use it moisturizer. You can, anasema you can leave it on for a couple of hours or leave it on all days. Every night when you go to sleep, you can put it on your face. It's good for healing scars and pimples, she claimed. I pee into travel sprays bottle and when spray it into my hands and then rub into my face. I also drink about 5 ounces of morning pee about twice a week. I can lower blood sugar and cholesterol and help diabetes. My skin grows when I use it. I took a break from it a while back. My skin began to look dull. I feel younger and I look younger when I use it. People don't want to talk about it. They think it's distinguishing, but when they go and eat things like hot dogs, and they have no idea what is in hot dogs. We know that urine contain and everything that is in urine is essential for the body. I want to bring light to the fact that I can change you. I can change your life without using all the chemicals that are in store bought product. Daily Mail ni moja kati ya jarida ambalo liliweza kupiga story na mwanadada huyo na kuweza kuthibitisha madai hayo kwamba yeye mwenyewe kumbe alikuwa anatumia mkojo wake as kutengeneza ngozi yake kuja kuwa nzuri zaidi. Niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini tukutane kwenye update nyingine kupitia hapa Talent Online TV. Of course, this is how we do and ciao.